Dozen Selection.
Unajua, mfano itokee uondoke labda Clouds au uondoke kwenye kampuni fulani, si ndio?
Ne.
Kile kibinadamu tu mawasiliano baina yako, labda Sudi leo uondoke, sawa, mawasiliano baina yako labda na Clouds, lazima kuna namna tasuasua, yani kidogo tu, hata kama uliondoka vizuri, umeelewa, with respect, lazima kuna ile kutoka kwamba sio jambo la kawaida.
Mhm. Kwa nini unasema lazima? Mm.
Rayvanny, umewezaje kumaintain mawasiliano yako na Wasafi Records na Diamond mpaka sasa hivi mkawa mnaonekana mko tu fresh, mnasapotiana kati pale kati lazima tu kumepita tikiti.
Yeah.
Kuna muda tukasikia sio wako BASATA wako ni lazima tu kuna vitu vya kuumiza nafsi, lakini how umeweza kumaintain ile, maintain vipi ile relationship ikawa inaonekana iko tu poa mpaka leo?
Yeah.
Na wametengeneza biggest hit ile ya nani.
Bigi alimpa mkono.
Sasa kwa kipa mkono kuna ubaya.
Mwache ajibu mwenyewe. Mwache ajibu mwenyewe.
Inasemekana lakini anatania bana.
Kwanza mi nilisema kitu kimoja, mi naamini sana katika maelewano na kuwa positive, kwa sababu riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Uwaga mi naaminigi sana katika kuwa positive. Yaani ukiona mi niko negative na mtu, maana yake nilifika to the maximum. Lakini what happened na Wasafi ilikuwa tu kwamba mi nikafika time ambayo nikaona kwamba umekuwa, umeelewa, sijui. Kuna vitu vingine ambavyo naona kabisa okay, I can do it. Yani I can do it in a big way. Alafu pia unapokuwa mkubwa unatoka nyumbani, unawapa nafasi watu wengine kwenye familia kupata malezi pia. Kwa sababu unajua wazazi wanaweza kuwa, wewe unaweza kuwa first born na watoto wengine wanaendelea kuzaliwa. Unaelewa sijui. Huwezi kukaa wewe nyumbani muda wote. Ukiondoka wewe nyumbani unawapa nafasi wale wengine ambao wanakuwa wanazaliwa wapate kulelewa. That's the point. Lakini what happened ilikuwa hivi. Mimi miaka yote ambayo nilikuwa nafanya kazi Wasafi nilikuwa sinaga mkataba.
Oh.
Ah.
Was like a family au inakuwa.
Yani ilikuwa family. Yani mimi sijawahi kuwa kwenye makaratasi nikaandika sijui nikitoka nalipa, sijui nikifanyaje nafanya hivi, nikifanyaje sijui nafanya hivi, never.
Sasa ilikuwaje ukalipa bilioni nzima?
Hebu msikilize
Ndio tumsikilize.
Ah, okay basi sawa.
Taratibu bibi, taratibu.
Yeah.
Sudi.
Kwa hiyo ilipofika time ya kuondoka nilienda kwa Simba. Sasa mimi pale naenda kwake kama nyumbani. Tukaongea kama familia na akanielewa. Yule akaniambia bana, kuna team unajua, na kuna utaratibu ambao of course inaweza kuwa vitu hatukuvifanya mwanzo, lakini ni utaratibu, na unajua wewe the way you are right now, ukiondoka tu ukaambia tu tunaondoka tu, doesn't make sense kwa watu wengine. Kwa hiyo tunafanyaje? Tukaongea vitu vingine ambavyo ni siwezi, sio busara kuongea kila kitu ambacho tulikiongea. Lakini sasa unajua katika mambo ya riziki kuna vitu tofauti sana. Wanakuambia kwenye riziki hapakosi fitna.
Kweli.
Maneno yanakuwa mengi, anaweza kaja na idea yake akaongea kitu chake, na yeye akaweza kakaa peke yake akaongea na watu wake. So kuna vitu vilitokea katikati ambavyo mimi sikupendezewa navyo, na nafikiri pia hata yeye mwenyewe pia hakupendezewa navyo. Kwa hiyo tukaenda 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 mpaka tukafika point ambayo sasa tukawa tumeelewana kwamba bana, tunamalizaje hili swala? 1 2, fanya 1 2, nikafanya 1 2, maisha mengine yakaendelea. Namshukuru Mungu kwamba tumeendelea kuwa familia, tumeendelea kuongea. Na hapa ninavyo, na kitu kingine ni kwamba ni ile bond kwamba mimi na Diamond kuna ile bond kwamba hata tukati nikishika simu yangu hiyo, most of the time insta story, kuna kitu kaona cha kuchekesha kanitumia, mimi nimemtumia, yani tunaongea sana. Kwa hiyo ile kukatika kwamba now we are not talking, tuwe maadui, tugombane, ni kitu ambacho mimi I was not ready and he was not ready as well. Umeelewa sijui. Ingawa point ambayo tulikuwa tumefikia ilikuwa ni point mbaya sana, kwa sababu wewe utaletewa maneno Rayvanny, Diamond ataletewa maneno pia. So mnafika time mnaona kama hii sio sawa. So as a brother na mimi mdogo wake tukaona kwamba doesn't have to be like that. Umeelewa sijui. Kwa history tuliotoka nayo nyuma na the way tumeishi mpaka hapa tulipofika, sio busara tukawa maadui labda kwa sababu ya hela au kwa sababu ya kitu fulani. Umeelewa sijui. Tukaongea tukayamaliza. Umeelewa sijui. Tukayamaliza vizuri tu na maisha mengine yanaendelea. Hapa jana tu nilikuwepo kwake, alikuwa wakati anasafiri kwenda Ujerumani. Jana tu nilikuwepo kwake. Kwa sababu mimi na Diamond tuna kitu kimoja. Mimi unaona kama wimbo wa Nitongoze nilikuwa nishaumaliza kabisa. Yaani nataka kuutoa, yani ndo nataka kuutoa tu. Tukawa tumechat. Akaniambia nitumie ngoma. Kama vipi tufanye ngoma zenyewe niita Kidaruso. Nitumie Kidaruso. Nikasema nina kitu hapa, nikamtumia. Nimemtumia.
Masaa mawili tu mbele akanitumia verse. Umeelewa sijui. Kwa mtu anaweza kusema Rayvanny na Diamond wao hata wana mangoma mengi ni kwa sababu ya we close and kuna ile chemistry. Hasa jana uweze amini ngoma ambayo nimeifanya jana nafikiri inaweza ikawa ni best song ya 2023.
Oh.
Oh yeah?
I'm telling you. Sasa speaking about kugombana na kutoka ile kwamba hamna mawasiliano ni kitu ambacho sisi tulikuwa tumekiepuka. Sio kwa sababu ni muoga, sio kwa sababu unaogopa, au sio kwa sababu eti huwezi mapambano au huwezi kugombana.
Yeah.
Lakini nafikiri maelewano ni mazuri zaidi kuliko kuwa na vita, kwa sababu ukiangalia ni mtu ambaye amenipush mpaka kufika hapa nilipofika,
Uadui.
Kweli.
kani inspire au sio bana, he was there wakati I'm nothing.
Yeah.
So nafasi ambayo nimeipata leo hii naamini ni mchango wake na timu nzima kiujumla.
Okay.
Kwa kuna time inafika mimi nakuwa naona kama we don't have to go there, lakini let me do it kwa kuokoa tu ile tusifike huko.
Yeah.
Yeah.
Diamond alisema wewe ni ndo msanii pekee ambaye umetoka WCB na
Na
Yeah.
umelipwa pesa nyingi na umetoa hela nyingi zaidi pale.
Yeah.
Almost zaidi ya B kama sikosei.
Yeah, more than a billion.
Kuna more than a billion.
Yeah. Yeah.
Kuna ukweli kiasi gani kwenye issue?
Ni ukweli. Yeah, ni ukweli, more than billion.